Mtazamaji wa Manara TV, ni wakati mwingine tena tumekuja kuzungumza na GB 64 baada ya muda mrefu kweli kweli kutokuzungumza naye. Leo tumetembelea kijiwe chake hapa. Yapo mengi ambayo tunakwenda kuzungumza. Moja kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezo wa jana ambao walikusanya alama tatu katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Note 7. GB 64.
Naam.
Mambo vipi kaka?
Ah, bwana fresh kabisa. Wewe si wewe sasa unakosaje pawa mambo kama ya jana?
Power ipo ya kutosha? Ehe.
Ah, wewe ule mziki mzito. Azam tangu ianzishwe haijawahi kufungwa 3-0.
Bwana we, kwa mara ya kwanza
Umeelewa? Ilifungwa 4-2 na Simba, haijawahi kufungwa 3-0.
tubila, kwa mara ya kwanza jana.
Haijawahi kufungwa. Ilifungwa na Namungo 3-1, lakini 3-0. Na mpira mwingi, yani kila kitu amezidiwa.
Wewe kwa upande wako ulitegemea kukiona kile ambacho kimetokea jana?
Azam jana ndo kwa mara ya kwanza. Ah, tafuta klipu zangu. Mimi nilishasema kabisa Azam kama inawezekana, kama Wazalamu vile kama kakangu Manara anavyompiga mtu kwa maneno mpaka anakufa. Yaani Azam kesho lazima afe kwa maneno. Maana sio Wazalamu, kwa maneno tunaweza tukakuchamba wewe mpaka ufe.
Okay.
Kwa ngumi, kwa mawe, kwa mapanga, kwa mundu, kwa chochote. Ile ilikuwa ni do or die or war in da. Azam lazima hafe. Hilo niliongea.
Bwana GB 64 unasemaga Azam inapokuwa katika michuano kama hii sasa kuelekea katika mwishoni mwa msimu inakuwa haifanyi vizuri. Unadhani ni kwa nini?
Azam wanaasiliwa sana na pressure ya mashabiki. Umeelewa eh? Wanaasiliwa sana na pressure ya mashabiki kwa sababu wachezaji wao wanakuwa wanacheza kwa vipindi. Unajua mpira sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na nini? Na time. Hapa kwenye commitment ndio kinachowafelisha Azam. Umeelewa? Kwa sababu ukishakosa commitment tu, huwezi ukatumia muda vizuri. Kuna muda unahitajika ukabe kwa wakati. Kuna muda unatakiwa uwe unachezea mpira. Kuna muda unatakiwa ushambulie. Sasa kama huna good commitment, hii kazi huwezi ukafanya nini? Ukaifanya. Umeelewa? Hata hivyo ni kwenye matumizi ya nafasi, utengenezaji wa nafasi na uzuiaji wa nafasi, lazima uwe na nini? Commitment. Ndio unaweza ukavifanya hivi vitu viwili. Kwa hivi vitu vitatu vikikamilika kama walivyokamilisha jana Simba, lazima upate matokeo. Sasa Azam commitment inakosekana kwa sababu kuna mechi wanaamua wanacheza. Alafu kuna mechi wachezaji wanaweza wakaamua ka relax. Na hapo hata kama atakosea mchezaji mmoja mmoja, yule mtu wa kumpressurize Azam hayupo. Mshabiki namba 12. Ndio hichi tunacholingia sisi Simba na nini? Simba na Yanga.
Simba na Yanga. Sawa sawa. Baada ya kuondoka Benchika sasa hivi mikoba anayo kocha Juma Ramadhani Mgunda. Kwa upande wako umeona mabadiliko yoyote tangu ameanza?
Mabadiliko ni makubwa, mabadiliko ni makubwa. Kwanza, badiliko la kwanza, kitendo cha kutumia wachezaji wale ambao walikuwa hawapati nafasi, vijana wadogo ambao ndio nature yetu ya Simba, kwa sababu Simba ilikuwa na nature hiyo. Simba ilikuwa na nature ya kukuza CV za wachezaji. Ukichukulia misimu ya nyuma kuna kina Dilunga, kina Kichuya, kina Mzamiru, kina Mobanka, kina Hassan Dilunga, kina Mkude, Ndemla, Ibrahim Ajibu, kina Seseme, wote wametoka kwenye mikono ya nini? Ya Simba. Ile ndio ilikuwa kacha yetu sisi. Lakini leo Simba imekuja ghafla misimu mitatu imebadilika, inataka itumie mapro. Sasa mapro siku zote huwa wanafelisha, kwa sababu mapro katika kitu kinachoitwa commitment huwaga wana matatizo sana. Sometimes they can give you, sometimes wanaweza wakakukosesha commitment.
Na tumeona key players jana hawakuwepo kabisa.
Sasa hii yani hicho ndo kikubwa, na ndio maana mimi siku zote nawaambia sawa mashabiki wenzangu, nawaambia wanachama wenzangu, pindi akitokea mwanachama sio GB 64 tu, yoyote au mshabiki yoyote anaikosoa Simba au mtu wa Yanga anaikosoa Simba, ukiona kwamba huyu yuko sahihi kweli hicho anachokosoa, usipingane naye. Yani nenda naye, kubaliana naye, ikiwezekana msupport. Umeelewa? Ili lile swala lifanye nini, liondoke. Sasa sisi unaweza ukakuta mtu unapiga kelele kuhusu uongozi. Uongozi ujitathmini, ukae sawa, hali ya timu irudi, morale timu inaonekana imeshuka. Sawa, siku zote amani inapokosekana ndani ya nyumba, anayeulizwa ni baba. Umeelewa bwana? Mtoto wa kike anapopata ujauzito, mtu wa kwanza kuulizwa mama.
Mama.
Umeelewa? Kwa kila mtu ana nini? Ana kitu chake. Kuna kitu kinachoitwa specialization of what? Of labor. Lakini leo timu inapokosekana, inapoonekana kabisa kwamba iko chini ya morale, yani moja kwa moja, yani you must find the source, which source can make this nini situation. Ndio pale unaenda kwenye nini, kwenye uongozi. Aidha uongozi uje front kwenye media uzungumze kwamba jamani, hapa kuna 1 2 3. Au mtu kama mimi ninapoongea, uongozi unatakiwa ukae ufanye nini? Ufikirie, ujitathmini. Sasa wewe unakuta unaongea vitu kama hivyo, leo mshabiki mwenzio, yani tena bora akufuati, uko naye hapa hapa anatafuta mic, anaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu na nini na nini, anakuwa kinyume na wewe.
Anakuwa kinyume na wewe au?
Kwa hiyo hii inakuwa sio busara, hapa tunakuwa tujengi. Yani what I know, unaweza ukakitoa kitu kwenye destructive margin ukipeleka kwenye constructive margin, Sawa? Kwa kutumia opinion. Umeelewa? Na ndio maana unakuta leo rais wetu Mama Samia alivyoingia tu madarakani, kitu cha kwanza ameallow, sawa, multi parties zile. Yaani kufanya vikao vyao, kufanya mikutano yao na kufanya hata migomo wakihitaji. Kwa nini? Kwa sababu anajua kupitia through this watanikosoa. Wakishanikosoa nitajua matatizo yanayoendelea kwa wananchi wangu. And then I'm going to do it. Umeelewa? To solve it. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo. Lakini sasa kama wewe unasimama tu kama mfia timu, maana kwa wafia timu sisi tuna tabia yetu. Mimi ndio sio wafia timu. Huyu bwana unayemuona hapa, huyu ndo rais wa wafia timu.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo wafia timu tuna kauli yetu, hatuamini mpaka tuone, na tukiona huwa tunabisha tu.
Nabisha.
Sasa hii mimi nimeenda nayo mwisho nikaona sasa hii timu mbona kama inaingia shimoni? Ndio nikaamua sasa niuondoe ufia timu na usione uvue, niwe kama CEO wa meza, nianze sasa niwe CAG wa Simba ili tuanze kuikosoa, kuweka sawa uongozi ili Simba yetu irudi katika uelekeo.
Ufia timu. Irudi katika uelewano. Sawa sawa, lakini mbali na hivyo nimepokea maoni mengi kutoka kwa wadau mbalimbali wa soka. Wameniambia kwamba pengine hiki ndio kipimo sahihi cha kocha Mgunda kuja kuwa kocha mkuu wa timu ya Simba msimu ujao. Ni kweli? Na unaona anaweza kubeba mikoba hiyo?
By history this is true. Sawa? Historical background ya Simba, there is no any sawa external teacher ambaye ameweza kuifikisha Simba hapa ilipo. Yaani au pale ilipofikia Simba. Yaani Simba shacheza nusu finali mwaka 1970 ngapi? 74. Lakini kocha alikuwa ni Paulo Maxi Guevara ambaye alikuwa ni Muha, mtu wa Kigoma. Umeelewa eh? Alikuwa anafanya kazi Railway, lakini timu alikuwa anaifundisha nini? Alikuwa anaifundisha tumbaku. Baadaye akaletwa loko hapo Railway, akawa anaifundisha Simba kidongo chekundu. Simba ikaenda mpaka nusu finali. Si umeelewa? Ukija 93, 1993, Abdalla King Kibadeni ni mchezaji wetu, legend wetu, mchezaji aliyecheza kwa ubora mkubwa, ndo anaipeleka Simba nini? Finali ya kombe la shirikisho. Haya, ukija James Siang Kenya hapo. Sawa? Ni Mkenya ambaye ni watu wa East Africa. Mimi nahesabu kama wote hii ni Tanzania hii. Amekuja amepeleka Simba kwenye haya piki ya kuingia makundi kwa mara ya kwanza. Alikuwa nini? Alikuwa sio external. Alikuwa sio kocha mzungu. Alikuwa ngozi hii. Umeelewa? Leo unapoenda Mokwena ni Mzulu. Unapokwenda Pitso Mane ni Mzulu. Unapoenda Aliou Cisse ni nani? Ni Msenegali. Lakini ameipeleka wapi? Ameipeleka kwenye kilele cha mafanikio timu ya taifa ya Senegali, ambapo makocha wazungu wengi walipita, lakini hakuna kocha yoyote aliyosababisha Senegali ichukue even AFCON. Umeelewa? Lakini leo Aliou Cisse ndio kocha kapewa mkataba wa kudumu, ndio kocha wa kwanza duniani anapewa mkataba wa kudumu ndani ya Senegal. Yaani yeye aamue, jamani, sasa napumzika, leteni kocha mwingine. Na ameambiwa amuandae mtu ambaye atakuwa mlisi wake yeye. Umeelewa? Sijui umeelewa?
Kuelewa.
Ndio maana kuna Eli Kamara pale yupo naye. Anaendelea naye kwamba msaidizi wake anaweza kafanya nini? Akampokea kijiti. Lakini leo mwisho wa siku sisi unakuta tuamini nini vya kwetu, lakini sasa imefikia muda sasa Simba turudi katika nyota zetu. Unajua kila kitu kinaenda na nyota. Mpira una nyota, yani asikudanganye mtu yoyote. Umemwona yule Man City yule? Man City yule akukuruka kukurukavyo. Akikutana na timu inaitwa Crystal Palace kinanuka.
Kwisha.
Umeelewa? Hata iwe bora vipi Man City, atawafunga hata atamfunga Liverpool, atamfunga Manchester, atamfunga Chelsea, atamfunga Arsenal. Akikutana na Crystal Palace, nature ya mechi. National Rally atakukuruka wewe. Akishapangiwa na Simba anajua kabisa sasa anaenda kucheza mechi. Umeelewa? Ingawa mwaka ule kodi yetu imefanya nini? Imevunjika, tumepigwa nje ndani, lakini National alikuwa hajawahi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo kuna vitu vinaenda na nature. Real Madrid kwenye klabu bingwa nini? Ya nani kwenye UEFA. Naye vile vile angalia nature ya mechi juzi na Bayern Munich. Kuna watu mimi nilikuwa nawaambia jamani, Igoma huyu mwamba akishaingiaga nusu huyu hatoki. Kalibatizwa na Man City msimu wa mwaka jana, lakini mwaka huu huyu mwamba akubali. Yaani misimu miwili atolewe huyu nusu finali. Nature ya mechi inasemaje na Bayern? Bayern hajawahi kumtoa Real Madrid. Umeelewa? Isipokuwa alimtwaga kwenye ilizani ilikuwa nusu. Miaka kama 10 imepita huko. Umeelewa? Lakini angalia ngoma hiyo. Yaani dakika za mwishoni kabisa mtu anatoka sabu anaenda kutia chuma mbili. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vinaenda na nature. Nature ya Simba hatujawahi kufika kwenye haya piki na kocha mgeni. Makocha wote ni wenyeji. Mimi nina uhakika kabisa Mgunda akikabidhiwa timu nusu finali Simba inakwenda.
Na unamwamini kabisa.
Alafu hawa wanaojivaa mashangingi mashangingi hao wote watarudi, watakuwa wanambania pua GB 64.
Wapi hao? Wapi hao?
Hawa wanaonipinga mimi, maana sasa hivi watu wanapinga kwa sababu wajua GB kaongea. Umeelewa? Lakini mimi naangalia, mimi naenda na data.
Kama usidata, kama ukitaka kunipinga, mimi nishakwambia Simba haijawahi kufika kwenye higher peak level wanaotaka Simba, wanahukumiwa na aina ya makocha. Simba haijawahi kwenda huko unakokutaka wewe na makocha wageni. Makocha wote ni wenyeji. Guevara mwenyeji, Kibadeni mwenyeji, na yule ukimchukulia yule nani James Siang walikuwa ni nani? Ni wenyeji. Kwa hiyo tunatakiwa tumwamini Mgunda, tumwachie timu, kwa sababu mpira sasa hivi unahitaji commitment, space na time. Commitment huwa inatengenezwa na walimu. Leo ndio maana unamwona Klopp na suti yake au Guardiola anamkumbatia mchezaji na majasho. Umeelewa? Kwa nini? Kuna kitu anakitengeneza, anamtengeneza mchezaji kisaikolojia kwamba my clothes it is not necessary because of you. Engineer leo mechi na Belouizdad kama unakumbuka. Alimweka nani, alimweka Baka wapi? Na suti yake kavaa, akamchukua Baka akamweka wapi?
Begani. Begani.
Begani hapa, ana majasho, mchezaji anavuja jasho, kambeba. Anatoka anaenda kukumbatiana na wachezaji. Kaloa jasho, lakini unao shati jeupe lakini limeloa jasho. Ile maana yake unamtengeneza mchezaji kisaikolojia, anaona kabisa huyu ananijali. Hivi kwa nini mimi sikufanyie kazi? Hivi kwa mfano wewe ndo mama watoto wangu. Sawa? Tumegombana kidogo, mara nimeleta kitenge, mara viatu, mara kipete kidogo, mara leo mke wangu lela last 30,000 kasuka. Hivi ugomvi utaendelea?
Hawezi kuendelea.
Ndio Mgunda alichokifanya, anachokifanya Simba. Kwa hiyo wachezaji wa Simba wanajikuta kama wana deni. Wewe ulikuwa upati namba, anamuita Karabaka, wewe ulikuwa upati namba. Wewe Chasambi ulikuwa upati namba. Wewe ni mchezaji mkubwa, kwa nini upati namba? Hem, twendeni mkaonyeshe kwamba nyinyi mnajua. Hem, approve long hawa. Hivi unafikiri wa Karabaka na ile energy atakayoitumia na yule nani? Nani wa Lada Chasambi watacheza katika level ya aina gani?
Kubwa sana.
Kennedy anaambiwa kabisa, bwana umemwona yule? Sibeki wa AFCON yule. Yule na wewe sawa. Hebu onyesha kitu, wewe unaweza. Simamona jana Inonga mara anaenda ajifanyisha homu hapo mwenyewe, anarudi anaitaka mechi, mara akasimama, mara ajifanya kocha. Watu wakamwambia kamba ndefu pale hapa Kennedy leo. Shughuli umeiona.
Bwana wewe.
Umeelewa?
Na unaiona nafasi ya pili?
Kwa hiyo nafasi ya pili sisi lazima twende tu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata ubingwa bado.
Hata ubingwa bado. Wewe unauona bado ubingwa?
Bado. Ubingwa bado. Kwani kuna bingwa ameshatangazwa?
Hajatangazwa.
Ligi si marathon.
Ndio.
Ligi si inaendelea.
Inaendelea.
Sasa kuna mwaka Liverpool na Arsenal ilikuwa bado mechi 7. Umeelewa?
Ndio.
Liverpool na Man City. Liverpool amemzidi Man City pointi 11. Mechi bado 7. Kaka Liverpool kila akiingia sare kapigwa. Man City sha. Kila akiingia sare kapigwa Man City sha. Mwisho wa siku bado mechi 2 Man City yuko juu kwa pointi 1, ligi imeisha.
Kwa maana hiyo una matumaini kabisa GB 64.
Bwana we, ligi bado.
Matumaini yapo kabisa.
Ligi bado. Ingawa asilimia za ubingwa 75 utampa Yanga, 25 Simba, lakini ligi bado.
Utampa Yanga. Ligi bado.
Ligi bado, chochote kinaweza kafanya nini?
Kwa mechi ambazo zimesalia.
Mechi zimebakia 4, mechi 4 nyingi sana.
Sawa.
Si pointi 12 hizo. Kwani katupita pointi ngapi? Si 9, atatupita 9.
Yanga.
Pointi 12, anaweza akapigwa akasuru 2 akapigwa 2 hapo. Biashara ikawa imeishia hapo.
Kwa hizo mechi sasa zilizosalia, kitu gani ambacho mnakihofia sasa?
Cha kukihofia sisi kwa sasa kwa Simba yetu sisi hatuna, kwa sababu timu iko kwenye mikono salama ya mwalimu Mgunda.
Hakuna. Maana wewe. Mbona kama unajiamini sana GB?
Umeelewa? Najiamini. Mgunda kwani ana mechi ngapi? Mgunda mpaka sasa hivi asangalia hii data hapo, mtafute mshabiki yoyote wa Simba wa Yanga kama atakupa. Mgunda mpaka jana akacheza mechi 20.
Anipe.
Yaani tangu aingie Simba akacheza mechi 20 kafungwa na Azam. Sio, umeelewa? Mgunda huyu. Yaani ile toka ingia akacheza mechi 20 kafungwa na Azam. Mgunda huyu ana sare 3.
Ana sare tatu.
Umeelewa?
Sawa, lakini nataka nikurudishe nyuma kidogo. Mwanzo nilikuja kufanya interview na wewe ukaniambia kwamba lawama nyingi ukazipeleka kwa viongozi, mwenendo wa timu unavyokwenda. Niambie sasa hivi umeona kuna mabadiliko yoyote?
Mabadiliko yapo, ndio maana pale nikaweka two option. Option ya kwanza uongozi ujitathmini, sawa? Mtu akijitathmini maana yake utakiwe utoke. Ila ujitathmini uangalie kwamba bwana hichi kitu nimepewa kilikuwa na hadhi hii. Sasa hivi hapa mimi nimekipeleka kwenye hadhi gani? Na hadhi inayotakiwa msimu unaokuja. Yaani maana yake inamaanisha mwanadamu anapitia katika three process. Yaani past, present na nini na future. You must study your past well in order to create nini your present so as to create your clear future. Ndio mwanadamu anatakiwa ishi hivi. Angalia past yako ulipotoka, hapo ulipo umefika hatua gani na unakoelekea. Yaani kunapoelekea maana yake hii tunasema vision and what and mission of club. Ndio tunapoangalia sasa. Je, hapa nilipofika mimi, huku nilikoitoa na hapa nilipofika, kwa sababu target ya timu inatengenezwa na past.
Kwamba tulipotoka tulifikia hatua gani? Ni robo finali. Present sasa hapa tunatakiwa tufanye nini? Mission yetu tunatakiwa tuende wapi? Ndio unatengeneza target kwamba nusu finali. Sasa je, hii nusu finali tulitoka hatua gani? Robo finali. Hapa tulipo kweli tuna uwezo wa kufika kwenye nusu? Hii ndio inaitwa tathmini. Kwa hiyo kama kiongozi atapita humu akaangalia timu nilivyokabidhiwa ilikuwa na makombe 4 ya ligi, makombe 4 ya nini? Ya shirikisho ya FA. Umeelewa? Alafu ikawa na nini? Ilikuwa na ngao za hisani 4. Alafu ilikuwa na historia zake. Kwa Mkapa toki mtu ilikuwepo. Hatujawahi kupigwa na Mwarabu sisi nchi hii. Umeelewa? Tangu Simba ianzishwe. Hizi historia zote walikabidhiwa nazo. Dabi miaka 55 hatujawahi kufungwa na Yanga goli 5. Haijatokea. Unakabidhiwa timu. Wewe sasa unaangalia hapa nilipo. Nishatumikia misimu mitatu. Tunafanyaje? Hivi vitu nimevilinda, unakuta makombe yote una. Historia za Simba zishakufa. Haya mtani kashakugonga. Umeelewa? Sasa ndo unaangalia kama unahitaji kukaa kwenye uongozi, nifanyeje sasa kutoka katika haya ili kuirudisha timu kule kule nilikoitoa.
Kuitoa.
Pale ndo tunaita ile ni tathmini. Si umeelewa?
Nini?
Yaani pale ndo tunasema wamejitathmini.
Wamejitathmini.
Lakini kimuelekeo ukiangalia kama wamejifanyia tathmini, kwa sababu mabadiliko tu sawa ya haya matokeo yanaonekana tayari washacheza mechi takriban 4. Kwa sababu mimi wakati naongea ilikuwa mechi ngapi? Tushacheza mechi 6.
Mechi sita
Hatujapata matokeo hata mechi hii, mechi ya 7 tunakuja tunasuluhu. Ndio mechi ya 8 anakuja kucheza anakabidhiwa nani? Mgunda.
Mgunda.
Mgunda anapata sare, tunakuja mechi 3 hizi zote tunafanya nini? Tunashinda. Mbaya zaidi, mtu ambaye alitusumbua kule tumekutana naye jana tumemgaragaza vya kutosha.
Kutosha. Lakini wanasema eti licha ya kumgaragaza, anasema lakini kwa sababu Prince Dube hakuwepo.
Tumemgaragaza vya kutosha. Nani?
Watu wanasema kwa sababu Prince Dube hakuwepo.
Kwani mechi na Yanga Prince Dube alikuwepo? Mechi na Yanga yani wale nani?
Wanasema hiyo ndio kiboko yenu,
Yanga na Azam, Prince Dube alikuwepo?
kiboko yenu nyinyi.
Ah, hamna lolote. Yule mchezaji wa kwani Dube kaifunga Simba mara ngapi? Azam sasa hivi ana huu msimu wa 8, Azam ameshinda mechi ya ligi. Mechi ya ligi Azam ameshinda mechi moja na FA moja. Misimu 8. Tatizo watoto hawa vichwa vyao vidogo hawana capacity ya kuhifadhi data.
Ya kuhifadhi.
Misimu 8 mpaka jana misimu 8. Azam kashinda mechi ya ligi moja, goli la Dube, kashinda mechi ya nini? Mechi ya FA moja, goli la Dube. Azam hajawahi kupata matokeo ya ushindi na Simba misimu 8.
Misimu 8.
Miaka 8.
Kwa hiyo no Dube kwenu nyinyi no problem.
No problem. Sasa kama huku no Dube, sisi no Saido, no Chama, no Inonga.
Kabisa. Chama
Sasa no Kibu Denis, no Manula, no Kapombe.
no Kibu. Mbona kama ulimsahau? Bwana we.
Wachezaji 7 wa first 11 wote hawapo. Na kachapika.
Hebu tuanzie kwa Kibu Denis hapo. Inasemekana kwamba amewekewa milioni 500 mpaka 600 kusaini. Mpaka sasa hakuna chochote ambacho tumetaarifiwa kwa Kibu Denis pamoja na klabu yake ya Simba. Pengine unaona, na kuna baadhi ya watu nimewahoji wameniambia kwamba hiyo milioni 500 mpaka 600 Simba inaweza kufanya mkataba na mtu yoyote yule zaidi ya Kibu, mwenye kiwango zaidi ya Kibu Denis. Hii imekaaje kwako GB?
Kibu Denis kwanza mpaka sasa hivi ni mchezaji wa Simba bado eh? Na Kibu Denis hatuwezi tukampoteza, na uongozi tushawaambia na washatuelewa. Sisi tunaongea na viongozi sasa hivi.
Hebu tupe za ndani huko.
Umeelewa? Kibu Denis tayari ameshamalizana na Simba miaka mingapi?
Na Simba miaka miwili
Miaka miwili. Kwa mshahara mnono na kwa signing fee.
amesaini tayari.
Na alikuwa na haki ya kudai maslahi. Maana sisi sio kama Yanga. Yaani mchezaji akidai maslahi tu mgomvi wako.
Kwani Yanga wana ugomvi na wachezaji?
Kwani Faisal kaondokaje?
Si ilikuwa swala la maelewano tu.
Sio maelewano, mkwanja.
Ndio.
We baba, we unaifanya shughuli ile uliokuwa unaifanya afu unalipwa milioni 4. Alafu mtu analipwa milioni 22 si 23, alafu yeye anakaa benchi. Uwezi ile hata kama wewe.
Na hapo kwa mtani wenu hapo Yanga hapo wamesema wanaenda kumtambulisha mchezaji katika jengo ambalo liko mjini. Wewe unadhani mchezaji gani huyo?
Hawa bwana usajili bado hawa wazee wa propaganda.
Wewe unahisi nani huyo?
Yaani hawa wakiona sasa, unajua nisikilize.
Kwenye hizo propaganda wewe unafikiri ni nani?
Hawa wakiona kumepoa tu wanapenda sana amsha amsha.
Amsha amsha za ndani kabisa wanasema kwamba pengine akawa Clatous Chama.
Kwani kuna msimu ambaye Yanga hawajawahi kumsajili Chama? Si misimu yote, kila mwaka tangu Chama aingie hapa.
Amna bwana. Amna.
Chama kila mwaka anasainiwa na Yanga. Anasajiliwa na Yanga.
Lakini safari hii inasemekana kama ni kweli hivi.
Hamna, anasajiliwa na Yanga. Akishasajiliwa na Yanga, ligi ikianza anaitwa kwa mkopo Simba. Kwa hiyo sisi tunamsubiri kwa mkopo. Miaka yote kuna mwaka jamani Yanga hajamsajili Chama. Kila mwaka mpaka dirisha dogo alisajiliwa na Yanga, lakini baadaye akaja kwa mkopo Simba. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Ngoja nikupe sifa za kumsajili mchezaji kama Chama.
Za kumsajili.
Unajua kuna wachezaji wanasajiliwa wanamilikiwa na watu wenye hela.
Umeelewa? Lazima kwanza usomeke kwenye Google. Yaani tukichukua simu hii ukigoogle ile ta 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 ta. Yaani jina lako lazima litokee kwenye 10 bora uwepo.
Ndio.
Umeelewa? Leo hii sisi watu wa Simba nikichukua simu nikigoogle hapo, tajiri wako namba 1 East Africa. Katika matajiri watano East Africa, Mo anatoka namba 1. Ukija Tanzania namba 1. Ukiingia Afrika watano bora Mo anakaa nafasi ya 5. Ukija duniani nikichukua 20 bora Mo anatoka wa 16. Baba, unaweza ukachukua simu hii ukagoogle kumtafuta GSM mpaka ukavurugwa, bando zitaishi.
Ah, GB.
Ngoma ndio anazunguka tu namna.
Kwani hayupo?
Nani?
GSM.
Hivyo kuna tajiri ambaye anaweza akawepo kwenye 10 bora.
Ah, GSM ni tajiri pia GSM.
Angalia wale waliokuwa kwenye 10 bora kama kuna mmoja anamiliki kiwanda cha magodoro. Wewe hujanunua godoro una miaka mingapi?
Mingi sana.
Wewe godoro miaka 15. Ununui godoro, hamna mtu ananunua godoro. Yaani mpaka kijana aanze maisha ndo akatafute godoro lilipo.
Bwana, nilikutana na watani zenu bwana, wanasema kwamba taarifa tu ni kwamba nyinyi mai wao nyie mtarajie kuona paredi ikishuka tena kwa mara nyingine, kwamba hesabu zao ni kali kweli kweli.
Unajua timu ndogo siku zote ndio inafanya haya. Unaelewa? Simba ni timu kubwa, ndio maana umeona Simba tushamfunga Yanga 5-5, 6, 4-4, hizo hazihesabiki mara hivi. Wewe ushawahi kuona Simba kaeka bango?
Tafsiri yako sasa ni nini hapo?
Ushawahi kuona Simba kaeka bango?
Hapana.
Hajaweka, si ndio eh? Maana yake hivi vitu timu ikiwa kubwa kuna vitu vya kitoto huwezi kufanya.
Kwa vile utoto.
Ule utoto. Simba kachukua misimu minne mfululizo.
GB.
Ushawahi kumuona kaeka parade ya kutembeza kombe la bati?
Sasa wanasema msimu gani huo? Wanauliza huo ni msimu gani?
Simba sikachukua misimu minne. Ushawahi kuona kaeka parade?
Hatujawahi.
Si target yetu, si kombe la klabu bingwa ndio tunaweza tukaja tukaweka parade, sio kombe la ligi. Kombe la ligi ushachukua mara 24, sio 26, sio.
GB, kwani haiwakeri kwa namna moja au nyingine?
Wala si hatukeleki.
Amkereke hata kidogo.
Wala yani hatukeleki. Sasa hivi kwa mfano mimi nishakupiga wewe 5 bila. Sikuweka bango. Wewe umenipiga mimi 5-1. Yaani maana yake ni goli ngapi? Goli 4.
Goli 4.
Na misimu miwili nyuma nimekupiga chuma 4-1, sikuweka bango. Wewe ukiweka bango mimi nitakelekwa na nini? Ile ni furaha yao.
Kwa hiyo tutegemee nyinyi hata mkimpiga 10 hamtokuja kuweka bango.
Yaani hakuna kitu kama hicho. Yaani sisi tuna relax, tuna refresh.
Bwana we. Hata mkichukua ubingwa paredi hamfanyi.
Na ubingwa, ubingwa wa ligi wa ndani. Hatuna time.
Hamna time.
We don't have a time to do so.
Acha bwana GB.
Lila, I'm telling you.
Kweli?
Lila, I'm telling you. Hatuna hiyo time.
Na
Yaani sisi target yetu. Ndio maana mimi unaona nilikuwa siongei, sikosoi. Lakini ilipofika tumetolewa tu klabu bingwa. Jiulize kwa nini GB 4 baada ya kutolewa tu klabu bingwa ndo kaanza kuongelea uongozi wake.
Kwa nini?
Na wakati ligi ilikuwa bado, si ndio? FA ilikuwa bado, lakini klabu bingwa. Kwa sababu what I know, klabu bingwa ndo maisha ya Simba.
Kabisa.
Ndo maisha yetu. Na msimu huu ilikuwa lazima twende nusu finali because Wydad Casablanca wale wanne wale wa ndani wanaokaa sebleni. Sawa, wale wanaokaa sebleni wale wanne. Tulikuwa tushamchomoa Wydad, kiti kilikuwa cheupe cha kwetu, tumetengeneza nafasi. Wydad tumemtoa sisi.
Mmemtoa nakumbuka.
Kwa hiyo kiti chetu kilikuwa kinatusubiria sisi. Kwa nini tushindwe kuingia? Ndio kilichokuwa kinaniuma mimi. Ndio maana tukauwataki uongozi na tukaongea nao. Umeelewa? Kwa hiyo sisi target zetu sisi kimataifa zaidi.
Kimataifa.
Yaani sio huku huku ni yaani huku sio tunawaachia, yaani huku tunacheza ni kawaida.
Huko mnaachia. Kawaida.
Yaani misimu yote sisi huku ni kawaida.
Tumalizie GB 64. Nimesikia za ndani bwana, kuna mchezaji wa Yanga pengine tutarajie akashuka katika mitaa ya Msimbazi. Mchezaji huyu anasema kwamba ni Bakari Nondo Mwamnyeto.
Yaani ile shombo ndio ile kwetu sisi.
Kwani sio mchezaji mzuri?
Yaani watu wanamfikiria kumwacha Kennedy. Yaani umchukue mwambie.
Wanasema Bakari bwana, Bakari pengine akaja pale.
Wewe. Hivyo Kennedy na wale Bakari si afadhali ubaki na Kennedy.
Kwa hiyo huo ni uongo.
Wewe yule alimagwaya, yule Magwaya alimagwaya bongo hawezi.
Huoni hiyo nafasi kabisa. Huoni hiyo nafasi kabisa.
Hawezi.
Sasa pengine ikatokea hivyo.
Alikuwa kipindi hicho Bakari Nondo ameshashuka.
Pengine ikatokea hivyo itakuwaje?
Ana haiwezekani.
Haiwezi kutokea.
Haiwezekani. Mimi baba, yani hapa unazungumza na katibu wa tawi la Karume Unstoppable, tawi kubwa lenye watu wengi. Sawa, Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla ndio tawi lenye watu wengi.
Ndio.
Mimi ndo katibu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naongea vitu ambavyo viko uhalisia. Hatuna habari na Mwamnyeto.
Vipi kwa upande wa Black Red, pengine kuna mazungumzo yoyote ambayo umeyasikia kwa namna moja au nyingine kutokana na ukaribu wako na viongozi?
Ayubu Lagrade yupo. Si si wazee watetesi wanadai kwamba kaja kwa mkopo.
Yupo.
Ayubu kanunuliwa bilioni 1.7.
Walisema alisaini mkataba miezi michache.
Ni mkataba wa miaka miwili na nusu.
Umeelewa? Miaka miwili na nusu, mkataba wa bilioni 1.7.
Kwa bado yupo sana.
Na ndo mchezaji anayelipwa hela nyingi Tanzania.
Bwana we. Kwa bado yupo sana.
Yupo sana Ayub Lakred. Yule yupo.
Lakini ulimuona engineer alienda na TP Mazembe kule?
Wapi?
TP Mazembe ulimuona engineer?
TP Mazembe kuna mchezaji. TP Mazembe kwanza watoaji wachezaji wazuri. TP Mazembe atakupa mchezaji alikuwa majeruhi. Kwani Salishaenda akapoa chiko ushindi. Simba walienda akapoa Deokanda, Simba walienda akapoa nani? Wakapoa Jean Baleke.
Wanasema kenda kusuka mipango kule.
We mipango ya nini? Katumbi akuuzie mchezaji. Ana hela kumnunua mchezaji wa Katumbi. Yaani wewe Katumbi karudi tu kanunua ndege mpya bilioni 144. Kajenga uwanja mpya bilioni 96. Wewe una hela kununua mchezaji kwa Katumbi? Hawana hela kununua mchezaji kwa Katumbi. Mazembe hawana kacha ya kuuza nini mchezaji. Yaani ndio nature ya Mazembe.
Mchezaji. Bwana mimi GB 64 nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana. Yanga wasubiria wachezaji hawa kama kina Max wale, kina Pacome kwamba jamani chukueni hawa wachezaji wa mawakala.
Kina Max.
Nendeni mkaonekane kule jamani, wakishaonekana basi tutakuja kufanya biashara. Ndio Yanga ndio wachezaji wao.
Umenikumbusha jambo moja ulivyosema wachezaji wa Yanga. Kuna siku nilizungumza na afisa habari wa Yanga Ally Kamwe, akamzungumzia kuhusu mkataba wa Aziz Ki kwamba ni kweli unaisha mwishoni mwa msimu huu, na yeye haoni kama kuna timu unaweza kumchukua Aziz Ki, timu ya Tanzania.
Timu ya Tanzania kwanza, Aziz Ki kwa level aliyofikia sasa hivi, kama atabakia kwenye ligi ya Tanzania nitamwona ni mzembe.
Yaani timu kutoka hapa. Kwa nini? Kwani si maslahi tu?
Umri ushaenda. Hakuna timu hapa inaweza kulipa milioni 60 kwenda juu.
Kweli?
Tusidanganyane namna.
Hata ya Simba.
Hata Simba.
Bwana,
Hapa ni milioni 40 kushuka chini, hatujafikia level hiyo.
kuna matajiri huku.
Tajiri yupo, lakini je, umeelewa? Nature ya nchi yetu inaruhusu. Umeelewa? Utamlipa mchezaji mmoja milioni 60, hawa wengine hawa wanaolipa hivi, kuna wachezaji wanalipwa 40, wengine 45. Kwa hiyo kidogo yani ile gapling inakuwa haipo.
Kwa sababu alikuwa sahihi.
Sawa, uwezo ukamlipa mchezaji mmoja milioni 60, wengine wanachukua, kuna mchezaji anachukua milioni mpaka 4 mpaka 5.
Mpaka tatu.
Yaani unaweza ukasababisha mgongano ndani ya timu, mtafaruku ndani ya timu.
Mtafaruku ndani ya timu. Sawa sawa.
Kwa hiyo timu hizo bado sisi kwetu hatujafika, tutafika.
Na ni kweli habari alikuwa sahihi.
Ngoja tusogee. Alikuwa yuko sahihi, bado tunafanya nini? Tunasogea, tutakuja tutafika. Kwa hiyo huyu Aziz Ki, huyu Mamelodi anamhitaji, kuna Piramidi anamhitaji, timu vingi. Farabat wenyewe na Sodin Nabi anamhitaji. Kwa hiyo tuangalie hizo fanano, maana mpaka sasa hivi hajasaini. Mimi naamini kama Aziz Ki alikuwa na mpango wa kubaki nchi, Yanga angekuwa kashaongeza nini mkataba, kwa sababu unaona kina Baka ameongeza nani na watu Jobu ameongeza, lakini Aziz Ki yeye amekwamia hapo.
Jobu.
Kwa hiyo anachoangalia ofa nono ili aweze kwenda wapi mbele, kwa sababu umri wenyewe ushaenda miaka 30. Mna miaka 30 ina maana akifeli hapo kupata mkataba mnono hapo, sidhani kama tena anaweza akapata msimu unaofuata. Hiyo amebahatisha basi akombe dodo lake.
Shukrani sana. Shukrani sana GB.
Asante sana.
Alikuwa ni GB 64, umeweza kumsikia. Tumesikia mengi ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Moja kubwa ni swala la Kibu Denis, kumbe tayari ameshafanya mazungumzo na klabu ya Simba. Sijui ligi hii itakwenda kumalizikaje, nani kuondoka na ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Note 7.